Lakini hakuna biashara nyingine, hata unga haifikii biashara ya kupata faida katika kiwango kama hiki. Lamma dhakara taala bil ayati sabiqati, alipotaja Mwenyezi Mungu kwa aya zilizotangulia, anna nnasa fariqani, kwamba watu wamegawika sehemu mbili, auliyaullahi, liko kundi la wapenzi wa Allah, wahumul mu'minun, wa auliyau taghuti, na wapenzi wa mashaitani, wahumul kafirun, na hao ni makafiri. Thumma aaqabahu bidhikri namudhujin lilimani wa namudhujin litughyani, dhakara huna, ametaja katika aya tunazokwenda nazo ma yuraghibu fil infaqi fi sabilillahi, vichocheo vya kuwaraghibisha waumini wapenzi wa Allah, viwaraghibishe kuweza kuchangia katika dini yao. Allah tabaraka wa taala baada ya kuyataja makundi mawili, auliyaullah na auliyau taghuti, Mwenyezi Mungu katika aya hii ya 61 anataja viraghibisho vya kuwaraghibisha waumini wawe tayari kuchangia katika dini ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Anatuambia mathalu alladhina yunfiquna amwalahum, mfano wa wale wanaotoa mali zao, fi sabilillahi, katika njia ya Allah, kamathali habbatin, mfano wake kama mfano wa chembe moja. Chembe moja iwe ya muhindi au chembe moja iwe ya mpunga. Chembe moja hiyo ikafukiwa ardhini, ilipochipua, baada ya kuchipua ikazaa ambatati sab'a sanabila, ikaja ikatoa mashuke saba. Chembe moja imetoa mashuke saba. Fi kulli sumbulatin, katika kila shuke moja, miatu habbatin, likawa linazo tembe tembe 100. Kwa hivyo tembe moja imezalisha tembe tembe 700. Tembe moja iliyopandwa imetoa mashuke saba. Mashuke saba, kila shuke moja limetoa tembe tembe 100. Kwa hivyo tembe moja imezalisha tembe tembe 700. Hakuna biashara yoyote duniani inayoweza ikaleta faida kwa wakati mmoja kama faida anayoitangaza Mwenyezi Mungu hapa. Hakuna biashara hiyo. Biashara hii hakuna isipokuwa ni biashara itakayofanyika baina ya waja wa Allah waumini na Mola wao. Biashara hiyo ndiyo inafikia katika kiwango hichi ambacho Allah anakieleza, lakini hakuna biashara nyingine. Hata unga haifikii biashara ya kupata faida katika kiwango kama hiki. Na tutoe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na kile tutakachokitoa tukilinde, tukihifadhi, kisije kikabatilika, ikawa siku ya Kiyama tulitoa vingi lakini tukawa hatukukuta malipo yoyote. Mwenyezi Mungu atupe ilham na ham ya kuchangia katika ibada katika dini yetu, lakini vile vile Mwenyezi Mungu atuondoshee vikwazo na uzito wa kushindwa kuchangia katika dini yetu kwa zile kampeni za sheitani alizotwambia Mwenyezi Mungu, ashaitanu yaidukumul faqra. Mukichangia sheitani anasema kesho utakula nini? Utaamkaje?
Yaidukumul faqra, anakuahidini kila mkitoa mtakuwa mafukara. Wa yaamurukum bilfahshai wallahu yaidukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un. Mwenyezi Mungu anakuahidini mkitoa atakupeni. Kuna malaika anateremshwa katika kila siku. Malaika huyu husema Allahumma a'til munfiqa badala, ewe Mola aliyetoa mpe badala ya alichokitoa. Na ukitaka kutengeneza miundombinu ya kupata bila ya kuja, nimepata pataje? Kuwa na mkono mwepesi wa kutoa kwa ajili ya Allah. Ukitoa Mwenyezi Mungu anakurejeshea, na hakurejeshei moja. Ukitoa shilingi 100 kumpa mtu, Mungu hakurejeshei kupata ile shilingi 100. Mungu anaanza kwa 10, Umetoa 100 utaletewa 1000. Hivyo ndivyo alivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Labda utoe ukiwa na shaka na wasiwasi, lakini kama utatoa kwa ikhlasi na imani, wallahi thumma wallahi, ukifanya hivyo utakuja kunambia siku moja, Shaarani, lile neno ulilolisema mimi nalithibitisha kwa vitendo. Sawa? Lakini yule mwenye tabia ya kuzuia, malaika pia anateremsha, Mwenyezi Mungu anamteremsha malaika. Huyo kazi yake kusema Allahumma a'til mumsika talafa, ewe Mola mpe mwenye kuzuia asiyotoa chochote kwa ajili yako, mali yake iharibike. Unaweza ukapata mshahara mkubwa, lakini ikifika tarehe 15 hujui pesa zimekwenda wapi, wala ndani hukununua mchele, labda nitakula mwezi mzima, wala hamna poro la ngano, wala hamna poro la sembe, wala huna debe la mafuta, lakini pesa zote hazimo. Unarudi unakwenda kuomba tena. Kumbe ni kwa sababu wewe hutaki kuchangia katika mambo ya kheri. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala khawfun alayhim wala hum yahzanuna. Hawatafadhaika hao. La ya'tarihim faza'un yawma alqiyama wala hum yahzanuna inda faitin min zaharati ad-dunya. Wakati wanaziacha hizi kheri za dunia hawatakuwa na fadhaa yoyote, kwa sababu Mungu anawaonyesha neema na kheri wanazoziendea.